Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Machi 2, 2024, ambapo mchezo huu tunaona utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea katika kundi B dhidi ya JWANENG GALAXY, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Simba akiwa mwenyeji, ambapo mchezo huu utakwenda kuamua hatma ya Simba kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga JWANENG GALAXY, like video yetu alafu tuambie eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Kabla ya kwenda kukuambia kile ambacho kimeweza kujiri kutokea kwa WYDAD Casablanca, ambapo Wydad wao tarehe hiyo hiyo 2 ya mwezi wa tatu watakuwa wakipepetuana dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini kwao Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano. Basi unavyoambiwa tayari WYDAD Casablanca wameshaanza kufanya figisu na hapa na pale ili kuweza kuitoa klabu ya soka ya Simba mchezoni kuelekea katika mechi yao dhidi ya JWANENG GALAXY. Sasa unavyoambiwa msimamo wa kundi B upo hivi. ASEC Mimosas tayari ameshafuzu katika mechi zake tano, ana alama 11. Nafasi ya pili ni mnyama Simba ambaye amecheza mechi tano, ana alama 6. Nafasi ya tatu ni WYDAD Casablanca ambaye amecheza mechi tano akiwa na alama 6. Nafasi ya nne ni JWANENG GALAXY ambaye amecheza mechi tano akiwa na alama 4. Katika kundi hili B, kuanzia Simba, Wydad na JWANENG GALAXY, yoyote yule anaweza kumaliza katika nafasi ya pili. Yaani Jwaneng anaweza kumaliza katika nafasi ya pili. Timu ya WYDAD Casablanca inaweza kumaliza katika nafasi ya pili, Simba wanaweza kumaliza katika nafasi ya pili. Lakini mwenye nafasi kubwa zaidi ya kusonga hatua ya robo fainali ni mnyama Simba. Kwa nini Simba? Simba yeye mechi yake dhidi ya JWANENG GALAXY kama akishinda goli moja, basi moja kwa moja atafikisha alama 9. Alama hizi 9 hata WYDAD Casablanca ashinde goli 100 na yeye akimfunga Mimosa atakuwa na alama 9, lakini Simba atafaidika kwa sababu walivyokutana head to head Simba na Wydad, Simba ameonekana kuwa bora kwa sababu Simba amemfunga mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kule katika nchi ya Morocco Simba aliruhusu bao 1. Kwa hiyo Simba ni mbabe mbele ya WYDAD Casablanca. Kwa hiyo CAF wao kigezo chao cha kwanza wanaangalia head to head, timu zilivyokutana nani alikuwa bora na si goal difference kuwa nyingi. Kwa hiyo Simba mpaka sasa akipata ushindi wowote ule anakwenda hatua ya robo finali. Sasa kupitia WYDAD Casablanca wanaona kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya JWANENG GALAXY huenda kuna hujuma za hapa na pale zikafanywa na klabu ya soka ya Simba ili kuweza kupata matokeo chanya na kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Sasa kupitia Mick Junior, sote tunamfahamu Mick Junior ni mchambuzi wa soka nguli anayetokea nchini Ghana, ambaye kwa upande mwingine anafuatiliwa na watu wengi zaidi kwa sasa barani Afrika na ni miongoni mwa watu ambao habari zao ni za kuaminika. Sasa Mick Junior ameweza kutumia lugha adhimu ya Kiswahili na kuandika hivi: fahamu WYDAD Athletic Club itatuma wawakilishi nchini Tanzania ili kufuatilia kwa ukaribu mchezo kati ya Simba na JWANENG GALAXY. Wydad wana matumaini wanaweza kupata ushindi dhidi ya ASEC Mimosas na wana matumaini JWANENG GALAXY inaweza kusababisha taharuki jijini Dar es Salaam, yani wakimaanisha kwamba wanaamini JWANENG GALAXY wanaweza kushinda pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wao kama Wydad wanatuma wawakilishi ili kuja kuchunguza kama kutakuwa na matukio hapa na pale ambayo yatatokea katika mchezo huu, basi wao waweze kuripoti CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Wydad tayari kufanya hivi huenda kukazua taharuki kama ilivyo ada kwa mashabiki sambamba na uongozi wa Simba kuona kwa nini Wydad waingilie mchezo wao, kwa nini Simba wasitume wawakilishi kule nchini Morocco kwenda kutazama mechi dhidi Wydad dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo Wydad waanza kufanya michezo hapa na pale ili kuweza kuiondosha Simba mchezo, lakini tunaamini Simba ni Watanzania ambao kwa upande mwingine watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mchezo huu. Kupitia Amina Sports Lady ameweza kucomment katika posti ya Mick na kuandika hivi: kama wao walishindwa kupata ushindi mbele ya Simba, huyo atamsaidia vipi JWANENG GALAXY? Hapa kwa upande mwingine ni huyu anayefahamika kwa jina Lamina Sport Lady, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kucomment kwa hiki ambacho Mick Junior ameweza kukiripoti. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho wanakifanya WYDAD, nini maoni, nini mtazamo, nenda neno la comment, kadoneshe maoni yako na sisi tutakuja kuyasoma katika channel yetu. Wajanja wote wana subscribe, asante, bye bye.